Nadhani Fimbo na Fimbo wamewini kama unavyoona hapo. Kameramani njoo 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 twende njoo. Nifuate. Bwana bro, vipi bwana? Mishe zinasemaje? Wewe Fimbo na Fimbo vunja vikwazo.
Ni Fimbo na Fimbo.
Umejifeel vipi au hii game ya leo imekufurahisha vipi?
Yaani kusema kweli mimi ni kama ndoto yangu ambayo ilikuwepo, maana nilikuwa niko na Juma, nikamwambia tu kwamba ushindi lazima upatikane, lakini Juma alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtu wa kuvunjika moyo sana.
Yeah. Watu wengi wanasema kwamba Fimbo na Fimbo ni timu ambayo inapenda kutumika madawa na mliwapa hadi mkawapa na Arusha hawa vunja vikwazo ili mradi muwini game ya leo.
Yaani kusema kweli uongo, ni uongo, sio dawa. Kwa sababu gani? Dawa haitumikaji kusema kweli, maana unajua kusema kweli kwamba ambayo ilitumika ni bidii, mpira. Dawa haitumikaji. Kwa hiyo tuseme ni mpira na uwezo wao ambao waliucheza ndio.
Na una kitu gani cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Fimbo na Fimbo na vunja vikwazo kwa muda huu?
Bwana, mimi cha kuambia nani vunja vikwazo ni kwamba wamefeli. Wakati wamefeli, lakini wao na bidii tena, next time wataweza. Ya, lakini kwa Fimbo na Fimbo niwapatie hongera kwa sababu ni timu ya Kansas City. Mimi ni mtu ambaye sipendi Kansas City ifeli. Ya, maana mimi mwenyewe ni Kansas City.
Oi, kameramani njoo njoo tuongee na mashabiki. Oh, oi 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 oi, perfect boy huyu hapa kijana. Ongea neno lolote kuhusu game ya leo.
Game leo ilikuwa kali sana.
Na walikuwa wamejipangaje wa Fimbo na Fimbo, na wewe ni kama nani kwenye hii timu?
Fimbo na Fimbo kucheza mpira bado waliwafunza wale wadogo mpira. Wale wadogo hawajui kucheza.
Wala kweli hadi muda una kitu gani cha kuambia vunja vikwazo?
Inabidi waende shule bado inabidi wajifunze mpira, bado wangali nyuma sana.
Kwa hiyo hawajui kitu. Bwana hongera sana. Kwa majina naitwa nani? Naitwa Shube. Nadhani wewe ni joueur ambaye ulihusika kwenye game, na game ya leo uliona ugumu ulikuwa iko wapi?
Game ilikuwa gumu lakini ilikuwa easy. That's all I'm gonna say. It was easy.
Na kuna mtu ananiambia eti kwamba nyinyi mliwatumikia dawa madogo.
Kila saa tukicheza nao dawa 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 ichezaji, zoezi ndio inacheza, dawa ichezaji.
Kwa hiyo una kitu gani cha kuambia watu wavunja vikwazo hadi kwa muda huu?
Wazidi kuna nini ku practice ina bako chini sana. Bako chini sana, yeah. That's it.
Kameramani njoo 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 tuongee na watu huku. Naona vibe ni la kutosha sana. Nabidi tutafute watu pige pige nao story. Njoo huku, njoo huku. Oi kijana vipi?
Fresh kwema.
Kwa majina nani?
Bros baba.
Ewa Prosper, kwenye Fimbo na Fimbo wewe umecheza kama nani pa?
Mimi ni mmoja kati ya viongozi kwenye timu ya Fimbo na Fimbo.
Kiongozi, wewe ni kiongozi wa chama cha nini pa?
Mwandishi,
Yaani unahusika kwenye kundi gani kwenye Fimbo na Fimbo?
kiongozi yani kamati ya timu ya Fimbo na Fimbo.
Kamati ya siri au vipi?
No, kamati tu, unajua timu ile timu lazima iwe na viongozi wake.
Hadi mumewini leo ni kitu gani ambacho mlikuwa mmejipangilia?
Anafikiri maandalizi tu. Vijana, mwalimu alifanya maandalizi mazuri, vijana walifanya maandalizi, nilikuwa naenda pale kushuhudia. Maandalizi yalikuwa vizuri, so yeah.
Na labda uliwaona wao kwa mchezo wao akina wavunja vikwazo, labda uliona walifelia wapi na ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauria waongeze sana?
Walishindwa kutuheshimu, walishindwa kuheshimu Fimbo na Fimbo kwamba ni timu kubwa. Walijua labda wanaenda kucheza na timu ya size yao. Sisi ni timu kubwa, lakini tuliwaheshimu, na ni mpira, ni matokeo. Tumefunga goli 7-1 kwenye finali. Ni matokeo ya ajabu sana, kwa sababu ni matokeo ambayo huwa hayatokei tokee mara kwa mara.
Kwenye haya matokeo ulikuwa unategemea labda mtawini,
Ya, mimi nilijua yani nitarajia kufunga zaidi ya goli 8 kwa sababu nilijua maandalizi ya timu yalikuwa ni makubwa sana.
lakini sijafanikiwa kukuona ndani. Labda changamoto ilikuwa ni nini kwako hadi leo usiingie ndani?
Ndio maana nimesema mimi ni mmoja kati ya kiongozi. Kiongozi tena sio mchezaji. Yaani ukishakuwa mchezaji au tena ukawa kiongozi tena. So sisi timu yetu ina misingi ya uongozi na wachezaji. Mimi sio mchezaji, mimi ni kiongozi mmoja kati ya viongozi wa Fimbo na Fimbo.
Eh bwana, hongera sana.
Yaani yeah. Tumeshukuru.
Asante sana. Cameraman njoo njoo. Njoo tafute watu njoo. Na jamani, kama unavyoona vibe ni la kutosha, na leo nataka nifike sasa upande wa vunja vikwazo nisikie nao shida changamoto ilikuwa ni nini. Njoo. Njoo tuzungumze nao. Tembea njoo njoo. Wewe naweza Nimekutana na joueur mmoja ambaye wavunja vikwazo. Kijana, vipi kwanza? Kwa wale wasiokufahamu kwa majina, unaitwa nani? Nani? Chibu, kwa game ya leo ilikuwa vipi na ulifanikiwa kuiona game yenu hadi mkapoteza mchezo wa leo? Labda ni kitu gani ambacho uliona labda mlikuwa mmefeli sana?
Yaani kifupi tulikuwa vizuri, lakini ndio kama hivi umeona ameshatokea, ndio tulikuwa vizuri lakini ameshatokea.
Labda Fimbo na Fimbo walikuwa wamewazidia kimchezo au vipi?
Sasa kimchezo, sasa kinini, yaani ndio ile kishatokea, yaani sio kimchezo, sio kinini.
Ah, vizuri sana kijana, lakini piga moyo konde, nadhani nazidi kuongea ongea. Oi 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 bro, vipi?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani vipi?
Mimi ni Deni Dani Omo, mzee mwenye IQ kubwa.
Eh bwana Dani, vipi kwanza, na ningesema tu pole kwa mchezo wa leo. Nadhani umeupoteza na haikuwa labda ni riski yenu. Na vipi kwa mchezo wa leo hadi mlipofanikiwa kupoteza, labda kwa upande wako ulihisi changamoto ilikuwa ni nini?
Chenye naweza anzia kwanza, acha nimshukuru Mungu kwa kutufikisha kwenye hii final.
Yeah.
Japokuwa hii game tumeipoteza, tulikuwa tunapungukiwa na mambo fulani fulani ya wachezaji kwenye uwanjani, ndio maana tumepoteza hii game, lakini naweza mshukuru Mungu kwa sababu game ishaisha, tumekuwa wa pili, wao wamefunga.
Labda kwenye timu yenu ni mapungufu gani ambayo uliyaona kwa hadi ikawapelekea nyie kupoteza mchezo wa leo?
Bo, unajua mapungufu, hakuna timu ambayo inakuwaga nakosa mapungufu, lakini sasa huwa mawazo yanakuwaga ya kocha. Kocha ndiye anakuwaga na mawazo yote, anapanga list hivi na hivi. Yeye ndo, yani naweza sema kwa ufupi, yani hakuna timu ambayo inakosaga mapungufu.
Hongera sana bro na kijana, njoo kutupige story na watu wa Fimbo na Fimbo.
Asante sana.
Hongera sana, naona vibe ya kutosha.
Asante sana kaka.
Wala wasio kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Wameita kwa majina mimi naitwa Jay almaarufu Juma.
Yeah. Je, ni mshabiki wa Fimbo na Fimbo au wa
Mimi ni mshabiki wa Fimbo na Fimbo lakini naishi Kansas City, Kansas.
kwa nini uliamua kuwa mshabiki wa Fimbo na Fimbo usiwe mshabiki wa Vunja Vikwazo na wewe unaishi huku Kansas?
Kiufupi ni kwamba mapenzi ya mtu waga hachaguliwi. Ya mtu waga anapenda sehemu ambako kuko fresh unaenda.
Na labda kwa hii timu ya Vunja Vikwazo ni kitu gani ambacho uliona labda wamefeli sana na ni kitu gani ungependa kuwashauria waongeze sana kwenye game zao zingine ambazo zinakuja hapo mbele?
Nitakachowashauri wao ni kwamba kweli tunawapenda sote, tupo pamoja, lakini ambacho atakachokiongeza katika mchezo ambao nimeona wamefeli katikati pamoja na mabeki ya kwa midfield yao sio nzuri zaidi sana.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji waboreshe zaidi sana ili wafike malengo yao. Ya kwa Fimbo na Fimbo wapo vizuri, wamedominate mchezo kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mpaka wakapata matokeo kama hayo.
Kwa hiyo ni vibe kabisa.
Ya hapa
Na ningependa waambie Fimbo na Fimbo neno lolote la
Fimbo na Fimbo ni timu kubwa, ni timu nzuri na nawaombea kwa Mungu wazidi kufocus na uongozi wao wazidi kufocus kila kitu kwa.
ududu sana. Kameramani, njoo tuende kwa mashabiki wa Vunja Vikwazo nao tusikie changamoto yao ilikuwa ni nini leo. Nifuate. Njoo. Eh bwana, vipi?
Wewe heshima poa mzima.
Mzima misha zinasemaje?
Ziko poa. Sijali bwana,
Kwanza ningependa watu kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani kwa wale ambao sio kufahamu.
kwa majina naitwa Kesha mwingine feki aka Mama President wavunja vikwazo.
Bwana Mama President Vunja Vikwazo, wewe ni mtu ambaye unaishi Missouri, right? Punguza sauti, wewe ni mtu ambaye unaishi Missouri lakini nimeona unashabikia Fimbo Fimbo, unashabikia Vunja Vikwazo. Labda changamoto ni nini hadi
Hakuna changamoto yoyote. Hii timu nilianzisha mimi.
ulianzisha
Hakuna changamoto yoyote.
toka lini? Hiyo timu ilianza lini?
Ilianza kutoka tuseme 2023.
Na labda mechi ya leo ni kitu gani ambacho unahisi kilisababisha nyie kupoteza game ya leo?
Siwezi kusema ila
Kata hiyo, kata hiyo, kata hiyo. Kata hiyo.